Nilikuwa nasema kwamba
Mm.
kuja Marekani mtu usisubirie tu Green Card Lottery. Green Card Lottery, yes, ni njia mojawapo, ila usije kaweka maisha yako yote just kwenye bahati nasibu. Na hata kama isingekuwa bahati nasibu, huwezi kutegemea one opportunity kuweza kufanikiwa. Wachezaji wakubwa duniani sasa hivi tunawatambua ni Lionel Messi na Cristiano Ronaldo, lakini hawapigi shuti moja golini kufunga goli, anapiga mashuti 20 kufunga goli. Kwa hiyo usitegemee shuti moja ndio kuja kufunga goli. Kwa hiyo kwamba na hii sio kwamba kwenda nje ya nchi, ni kwamba iwe kwenye kusoma, iwe kwenye aina yote ya biashara, utaanguka sana ili kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo mimi nawashauri tu watu wanaomba Green Card Lottery, yes, kuna chance ya kuweza kushinda, tukatai, lakini tukubali the fact kwamba ni bahati nasibu. Kwa hiyo kama deep down ile ndio ndoto yako, moja, anza kuangalia na njia nyinginezo, anza kuangalia na nchi nyinginezo.
Yeah.
Unaweza usije moja kwa moja Marekani kama ni dream yako Marekani, ukaanzia Netherlands,
Yes.
unaweza ukaanzia Romania.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo usisubirie kwamba lazima nishinde lottery, alafu unaacha program nyinginezo zinapita. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa ambacho nawashauri watu.
Yeah.
Kwa hiyo hapo hiyo kama ni catalyst kwa bwana nende nje. Ila kuna mtu mwingine anaweza kusema kwamba mimi na mshango tayari sina mpango kwenda nje, lakini ikitokea nimepata, okay, ngoja ni apply tu. Huyu hata sipo apply program nyingine sawa. Ila kuna mtu mwingine deep down. Mfano mimi mwenyewe sikuwa kushinda Green Card Lottery. Ile nili apply mara miaka mingi sana tangu niko miaka 2004 tuna apply vyuo, tuna apply hizi program hatujawahi kupata sisi. Ila nilipata green card kupitia njia ya ndoa.
Yeah.
Zipeleke zote kwa wakati mmoja, peleka majeshi yote kwa wakati mmoja. Itakayotokea ndio ile ile. Ronaldo mwenyewe dream yake kucheza Madrid. Lakini hakuanzia Madrid. Alianzia kwa Portugal, United, akaenda Madrid. Mbappe ameanzia Monaco, akaenda nani PSG, dream ni Madrid. Kwa hata Madrid ni Madrid, maana huwezi kugoma mimi sichezi mpira mpaka Madrid ije kunichukua. Hapana. Life should continue. Kwa kama unafanya biashara, fanya biashara, isajili biashara yako.
Yeah.
Kama unasoma, soma kwa nguvu kubwa ile pale, volunteer. Then jenga profile ili ikifika muda wa opportunity uko tayari. Kama kuna mwanafalsafa mmoja kabla ya Yesu kuzaliwa, nani karne ya 4 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu, ndio alidefine nini maana ya bahati.
Yeah.
Akakwambia luck is what happens when good preparations zinakutana na opportunity. Wewe huwezi kusikia siku moja Tanzania imeshinda kombe la dunia au mjajiprepare kushinda kombe la dunia.
Yeah.
Kwa lakini ukija pale Ujerumani alimfunga Brazil goli 7 nyumbani kwake kwa sababu ilitokea opportunity ambayo Neymar aliumia na Thiago Silva aliumia, alafu Ujerumani wamejiandaa vya kutosha, unaona wamejiandaa vya kutosha kumfunga Brazil. Alafu ikatokea opportunity.
Yeah.
Ila utegemea tu bahati nasibu, unakula chips za pale za DC, kesho unakula ugali, umekaa unasikiliza udaku tu pale wa Juma Lokole, alafu hujafanya mazoezi, alafu ukaifunge Brazil. No. Hata mloge namna gani, mtapigwa goli 10. Kwa let's prepare kwa hizo opportunity. Kwa hiyo naambia watu kwamba unaenda pale Brazil kwamba visa, naenda kutembea, mimi nafanya biashara. Iko wapi biashara? Haiko kwenye Instagram, umesajili wapi? Kama unakwepa kodi ya nchi yako, utashindwa kuvunja sheria ya Marekani kuzamia wewe. Simple explanation ndio ile pale. Kwa sajili ulicho nacho, rasimisha ulicho nacho, kuwa katika mfumo rasmi.
Yeah.
Huwa naambia mtu mwingine, unaenda nje, very simple. Fungua NGO. Wewe si CEO. Fungua NGO ni CEO. Haijalishi una elimu ya form 4, haijalishi una elimu ya darasa la 7, si NGO ndio CEO. Then NGO yako ndio inaomba mid conference kwenda Sweden kwenye NGO nyingine, kwamba tunaenda kujifunza kwenye NGO nyingine. Kwa ni NGO imemwalika CEO. Utaenda. So unaalikwa, mimi sijapata kazi, nimemaliza chuo, huyu Samia hajanipa kazi. Samia nakupa kazi wapi? Samia nakupa elimu. Kazi ya nini? Mwisho kuna degree. Create infrastructure ambayo ikitokea chance unabebeka. So inatokea chance passport huna, inatokea chance hujaenda hata kuvolunteer, huna kazi, sio tatizo kuta kazi. Hujaenda kuvolunteer hutaki, una chill home na una bet. Betting is not opportunity kwamba mimi ni ajira. Kuna dada jamaa mmoja alikuwa anamtongoza msichana mmoja. Sasa akauliza unafanya kazi gani? Unajua sema kazi gani? Akasema mimi ni international investor. Eti betting ni international investor.
Ndio hiyo sasa. Sasa utaenda ubalozini kusema mimi ni international investor, kwamba unafanya betting, wanakunyima visa.
Kabisa.
Ya, kwa hiyo watu ni kwamba waangalie hizi fursa zipo.
Mm.
Lakini tu kitu kichache naweza nikanote kingine ni hiki hapa. Kwenda nje ya nchi haimaanishi kwamba wewe huipendi nchi yako. Kwenda nje ya nchi haimaanishi kwamba wewe ni msaliti.
Mm. Mm.
Kwenda nje ya nchi haina maana kwamba wewe basi ni kwamba unataka kwenda huku tu kwa niaba tu ya kitu kimoja, labda kubeba box wanavyochukulia watu wengineo. No. Unaweza ukaenda nje, kila mtu anakuja na sababu zake tofauti tofauti, na ndoto zako wewe na mtu mwingine ni tofauti.
Mm.
Sasa usichukue ndoto zako wewe, basi kila mtu kwa sababu ni rafiki yako unabidi umsikilize.
Mm.
Kwa mfano, tuchukulie wewe unataka kwenda Uingereza kuishi Uingereza, unapiga story, mtu kazi yake yeye, dream yake ni kuwa na shamba la maparachichi ekari moja.
Mm.
Hawezi kushauri kwenda nje kwa sababu maparachichi analipa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuwa na marafiki katika makundi, stori za maparachichi, kuwa na marafiki wa maparachichi, Simba na Yanga, stori zenu kueneza za dini, kuwa na kundi la watu nani, unaona.
Mm. Mm.
Lakini vile vile inapokuja kwenye masuala ya ugaibuni, kuwa na marafiki wa masuala ya ugaibuni.
Mm. Kweli.
Tofauti yake ni kwamba nakwambia bwana, mimi naenda nje huko huko, kwanza wanauana, wapi ambao hauani? Walimuua Yesu mwenyewe, wapi ambao hauani? Kwa sababu nifia hapa kuliko kufia kuliwa na mbu mimi.
Eh,
Yeah.
Blaza, mi naisave hii clip bwana. Mi
Amazing.
eh, I say nakuelewa lakini
Yeah. Kwa dream za mtu, kama kuna mtu mwingine ndio hivyo, kwa mtu unaenda kufanya nini huko? Unaenda kuosha vyombo. Naosha vyombo nalipwa dola 3,000. Ni dream yangu mimi, sio ya kwako.
Yeah, shida iko hapo.
Yaani ni kwamba
kabisa.
Yeah.
unakuta ndio changamoto. Kwa hiyo unaona watu wengine wanakata tamaa kwa sababu unasikiza stories za kahawa, mtu mwenyewe dream zake sio za nje.
Mm.
Kama dream yako kwenda nje, tafuta marafiki wa kwenda nje. Sio kila kitu
Kweli.
Yeah.
unaenda kuongelea mtu ambaye mawazo yake yeye anakwambia mayai ya Kwale analipa. Hamwezi kuelewana na mayai ya Kwale huyo mtu.
Mhm. Alafu cha ajabu, the sad part ni kwamba hao ambao wanakuja wanajua kabisa kwamba unaosha vyombo, walikudharau or something, ndo hao hao wakiwa Tanzania wanakuomba hela.
Mm. Mm.
Ndio hapo.
Umeona eh? Hao hao ndo wanakuomba hela, naomba unisaidie, naomba unisaidie.
Kuna msemo mmoja unasema kwamba ndio hao hao. Huko anakwambia nyie huko mnaosha vyombo, mnatawaza wazee.
Ehe.
Hajui kwanza unafanya nini, lakini ni ile assumption tu kwanza.
Ehe.
Mm.
Alafu anaanza kupona. Mbona mimi sijakulaumu wewe unachokifanya wewe?
Mm.
Wewe fanya wewe, dream yako ni ile pale.
I know.
Hiyo dream yako achana nayo. Ile mambo yako. Ya kwangu niachie huko. Wewe kama utakwenda nje ya nchi, there is no problem.
Mhm.
Usiweze kusema nenda kufanya nini huko?
Yeah.
Huko na ua, huko si una pididi, huko si kuna nini?
Mm. Ila watu wameishikilia hiyo. Eh.
Wameshika kwenye comment unasema mimi sijui Marekani sababu ya pididi. Sina tatizo. Mbona Tanzania watu wanatekwa? Mbona huko Tanzania? Si unatekwa huko? Mbona hujahama? Hichi ni kwamba kila mtu abaki na malengo yake. Wewe kama unataka kupita Tanzania tukatai.
Mm.
Bwana mimi nakaa Tanzania kwa sababu mimi na opportunity hii na hii na hii na hii. Ila mimi kama mimi jamani,
Yeah.
Mm.
that's me. Ila tusiingiliane katika ndoto zetu.
Mm.
Unaona? I appreciate yeah, kitu kwa hiyo unaomba niaje?
Mm.
Sasa kuna mtu mwingine sasa niaje? Kwa sababu ya hapendi, anaanza kumshauri mwingine asiende.
Mm.
Asifanye.
Yeah.
Yes.
Eh,
Nani kuna swali unaulizwa wewe wa Florida. Kuna swali lako mtu anataka kuuliza, sijui anauliza swali nani?
Anasemaje?
Ngoja.
Naomba unisomee.
Hajauliza swali na hii ndio tatizo la watu wa Bongo.
kasema hivi, nafikiri alisema nina shida na wewe, niko Florida, kwama na shida
Sasa hajasema nani?
Oh.
msaada wako.
Kama
Pana
Akutumie DM.
una shida na mimi ni DM, ni DM Instagram.
Sasa mtu anasema naomba namba yako. Sasa hawezi kupigia kuweka namba personal number jamani kwenye yeah.
No. Ni DM hapa Instagram. Nitakucheck.
VIP leo jamani, nimefurahi. Mimi nikimaliza hii video naisave, naomba tu kwa sababu kitu kingine unacho face unakutana na mtu anakwambia ajui aanze wapi. Kusema kweli, mimi watu nawatetea followers na wote kwenye Instagram, kwenye YouTube ni wasafiri, lakini sasa Ile mtu ajui aanzie wapi,
Mm.
Yeah.
especially nchi ya kwanza ambayo mtu anapenda USA, Canada. USA, Canada ndo watu wanapenda kwenda kule, lakini hawajui waanzie wapi.
Sasa vinaanza, mimi ngoja nikupe tu steps za kuanzia. Steps za kwenda ugaibuni. Ya kwanza, kachukue passport. Tuanzie kwanza pale.
Yes.
Hatua ya kwanza, chukua passport.
Yes. Yes.
Hatua ya pili, ukichukua bando, 50% ya bando lako itumike kutafuta information za kwenda nje. Unaposema information za kwenda nje, maana yake ni kwamba anza kufollow. Wewe unafanya masuala ya kwenda nje, akufollow wewe, ni follow mimi, follow watu wengine, Instagram, TikTok.
Mhm.
Unajua hizi social media ziko hivi, the video type unazoziangalia ndio zinazorecommend kwako. Ukiangalia udaku utadondosha joto, utadondosha mpoko, utadondosha, zitafuatana huko. Ukiangalia nyashi zitafuatana nyashi, ukiangalia kuku utakuja ufugaji wa kuku.
Mm.
That's how the algorithm inavyowork. Sasa wewe kama wewe, anza kuangalia, anza kufollow accounts ambazo hata kama ni kwamba kuna mtu anaweka kituo cha lakini yuko nje, content zitaanza kufuata za mle pale. Kitu cha pili, chukua daftari.
Mm.
Mimi mwenyewe mpaka sasa hivi ninavyozungumza haya mambo, bado kuna vitu vingine tunaviandika huko. Unaona?
Yes.
Kuna daftari na peni. Ukikutana na pointi za msingi ziandike.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Anza kuandika zile vitu gani kama follow up vitu gani. Anza kuona yani kwamba mtu yuko live, mfuatilie, comment kwa wale watu. Sababu ni kwamba ni aje mtu mwingine anaweza mshinda lottery. Ibe ndani nifikie nyumbani kwako. Mimi sikujui. Yaani hujaweza comment siku moja hata kwangu. How should I help you? Unaona? Kuna ile kwamba kuna ile kawaida, lakini kuna mtu mwingine ule msaada wa kawaida, lakini kwamba the more unapokuwa unaweza kupata marafiki wengi wa ughaibuni, mtu kwamba huyu ameniomba recommendation nani, invitation letter. Ngoja nimpatie.
Mhm.
Kwa sababu gani? Mmefahamiana kupitia online. Ila sasa mtu mwingine online anakupa pale kazi yake tu pale yeye ni kulike afa anapotea, hata hujui ni nani.
No.
Kwa angalia bando lako unalitumiaje?
Mhm.
Unabishana Simba na Yanga, uko katika makundi mangapi ya WhatsApp ambayo yanazuia kwenda nje? Uko kwenye Telegram ngapi? Facebook pages or groups yupo katika zipi? Hauko huko kote. Kitu cha tatu ni hiki hapa. Usimchanganye Mungu. Watu wanamchanganya Mungu namna hii hapa. Tunasema maneno yanaumba. Anaanza kwenye comment kule, bwana, kwa huu udaku mimi sihami Bongo. Mimi Bongo kama New York. Alafu pembeni unaenda ku apply program ya kwenda nje. Mungu umeshamwambia bwana unapenda Bongo. Kaa huko huko unamchanganya Mungu. Ubongo wako kuna hivi nimeangalia juzi. Unavyo ubongo hujui utani ni upi. Ukiona bwana Bongo kama New York, yani New York hiyo hapo. Utaweza kuona, utaona wameweka daraja la Kigamboni, utapiga picha za utazana la San Francisco. Utaona Bongo kama New York. Kwa bibi Nyau yule nani Mwananyamala, utaona kule ndio zoo ya San Diego Zoo. Kikubwa ni kwamba kama unakwenda nje, don't be apologetic. Kuwa straight, bwana, mimi naenda nje, Mungu nisaidie, these are the steps I'm working on. So unaanza, kuna mtu mmoja siku alipost kwenye comment ameponda sana kwenda nje. Huwa sisomagi sana comments mimi. Sasa bahati mbaya nikasoma hiyo comment. Nikasema huyu dogo ni nani? Kujibu nitapata tu hasira. Sasa nikaklik pale, afu nikaklik kwenye sijako alinifollow yeye. Nikaklik pale kwenda kuangalia kwenye messages. Nikakuta kuna DM amenitumia anaomba nimsaidie jinsi ya kwenda nje. Kwenye public comment anaponda kwenda nje na maisha ya Marekani. Nikapiga tu picha zile mbili nikaposti pale, nikasema msimchanganye Mungu. Unataka kwenda nje, utakwenda nje. So kuna sema nataka kwenda huko, afu unaambia Mungu bwana mimi sitaki kwenda nje. You are confused. So be kwamba nataka niende nje ili uwe open na resources. Unaona?
Yes.
Kitu cha nne kinachofuata, anza kujievaluate wewe una sifa zipi? Sifa ulizonazo ndizo za determine aina ya visa. Sasa kuna mtu mwingine anakuja, bwana mimi nataka niende kwenye mkutano. Are you prepared kwenda kwenye mkutano wa maengineer? Are you prepared kwenda kwenye mkutano wa Wasabato? Ni Msabato? Are you prepared kwenda kwenye mkutano wa Waislamu? Wewe ni Muislamu? Are you prepared wewe kwenda kusema bwana mimi naenda kwenye conference ya walimu, wewe ni mwalimu? Kwa issue sio kwamba nataka kwenda, issue profile lako linakupeleka wapi? Unaposema nataka profile yako, kwa mfano, bwana wewe ni mwanafunzi, hakikisha kwamba njia zangu mimi kama mwanafunzi ni zipi? Ni 1 2 3.
Hizi njia zina require nini? Zina require kama nitaka scholarship na GPA nzuri, zina require niwe na work experience hata kama niko volunteer, ina require kitu hiki.
Mm.
Anza kwenye ile pale. Bwana, mimi tayari mfano nimeshamaliza shule, lakini kutokana na hii hapa mimi tayari nafanya biashara, sajili biashara.
Mm. Mm. Mm.
Fanya yani kwamba anza ku create profile ili kwa sababu wenyewe unapoenda pale ubalozini, hausemi mimi naipenda nchi yangu na kuachia hivyo hivyo. Show the documentation.
Yes.
Biashara, una BRELA, una TRA,
Mm.
unaona, una VAT namba sijui made gani, yaweka kila kitu ile pale, sio ile mjanja wa mimi na nini kwamba nakimbia hivyo hapo. Sasa hivyo vitu ndio unavyo, zile sifa ulizonazo zitakupelekea ku apply.
Mm.
Wakati una apply ukikosa, unakuja ku oh, ngoja niongeze sifa nyingine.
Mm.
Tunafahamu kabisa utaenda nje wanataka assets.
Mm.
Sasa asset mojawapo ni kuna kiwanja, mfano
Mm.
nenda kwa Singida kwenye mawe huko kule pembeni kule kuna viwanja vya shilingi 50,000. Kanunua kiwanja. What they care ni kiwanja, asset.
Kweli. Mm.
Yes.
Kwa anza kununua kiwanja kama ujaenda kujenga, unanunua kwa niaba ya documentation wise. Unaona?
Mm.
Ukija bwana, mimi nataka ni volunteer kwako. Sio kwa sababu ya hela, una create track record kwa huyu ama ni hivi na hivi na hivi. Unaambia mtu andika kitabu, publish kwenye Amazon ni free.
Mm.
Wakaenda ku Google search pale, huyu jamaa ni published author. Ah, kumbe huyu hawezi kuzamia huyu. Kumbe wewe umeweka kimchakato, unasubiri ukifika tu huko kwa yule mwalimu unaachia nyayo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ni vitu vingine lazima ujiandae vitu gani ili kitokea umeenda kuomba ile pale. Chukua kwa mfano, unasema mimi ni public speaker, lakini Instagram account yako umemtukana Chadema,
Mm. Mm. Mm.
Instagram account yako umeenda kulike picha ya Hamas,
Mm. Mm.
Yeah.
Instagram account yako unajichanganya wakati kufanya, kwa sababu wanakuangalia social media zako hizo criminal related activities, wanakuta pale umeanza pale Free Palestine.
Yeah.
Hamna kosa kusema Free Palestine, lakini umelike Hamas. Hamas ni kundi la kigaidi. Wewe piga hizo fujo zako. You have to think, you want to go to Western, there are things you have to avoid.
Yes.
Then tunakuja sasa, bwana, ngoja ni apply program. Program unakuja ku apply, tayari umeshajiandaa kisaikolojia, tayari vitu umeshajiandaa documentation. Kwa hiyo ikitokea program bwana, kama mkutano umetokea leo wa DICOT, sio mkutano gani wa kwenda sio wa UN, mkutano gani umebuka, wewe document unazo.
Mm.
Sio ngoja ngoja nenda kutafuta, sio nenda atanirecommend. Ah, uko ready kwa safari.
Mm.
Kwa hiyo ndio kuanza na ile pale. Sasa inapokuja kuja kuangalia sasa, nikiangalia bwana, lottery imekuja ile pale, ngoja ni apply. Yes, ni bahati nasibu.
Mm.
Lakini at the same time kuna volunteering. At the same time kuna internships.
Mm.
At the same time kuna kutembea.
Mm.
Ukienda kuomba visa ukanyimwa, hawakuchapi viboko.
Yes.
Ila usipoomba visa umeshakosa. So which is which?
Mm. Yeah.
Usipoomba umekosa. Ukiomba ukanyimwa is an experience.
Yes.
Yule aliyegundua mtandao wa Zoom ambao tunatumia kufanya videos aliapply visa mara 9 ya Marekani, akakosa mara 9, akaja kupata mara ya 10.
Mm.
Kwa hiyo ila kama singeomba umeshakosa.
Mm.
So which is better? Yes, naruzi dola 185 visa ya Marekani, hatukatai ni hela kubwa, lakini is a good bet.
Yeah. Mm.
Yes.
Yeah.
Ukikosa bado ni experience.
Mm.
Yeah.
Kwamba ngoja niongeze kitu.
Yeah.
Kuingia tu na ubalozi wa Marekani kwa mara ya kwanza ni experience tosha,
It's experience.
Yeah.
Mm-hmm.
kwamba ile pale imeshaniongezea. Na ndio maana naambia watu hata msipende kwenye visa section, nenda kule kwenye library kwanza utest tu mitambo, nenda kuingia library kwa sababu ni public. Nenda na ID yako, nenda library, ukuingia tu ndani, oh, ndio balozi.
Mm-hmm.
Si unaona kwenye visa usiweze kushangaa. Inasaidia, ni experience.
Mm.
Mm.
Kwa ni vitu kama vya namna ile pale. Hakikisha kwamba kila kitu unachokifanya kidocument.
Mm.
Yeah.
Facebook hakikisha inakuwa more professional. Yaani kwamba unapost vitu gani? Haya, ukisema unaandika kitabu, promote kweli.
Mm.
Lengo kubwa ni kwamba watu wakifahamu, hata wasipokinunua.
Mm.
Unaambiwa kizazi hiki akiamini mpaka kipewe ishara, kama kwa kipindi cha Noa. Wape ishara. Mimi vitabu vyangu watu wanunui, lakini
Alafu labda na mimi niongeze,
Mm.
ukiangalia huyu jamaa na vitabu 11. Kwa mfano kama nilikuwa niko Tanzania, nikaenda kuomba visa, huyu jamaa na vitabu 11 ni mtu ana mambo makubwa sana. Kumbe mimi nimepata vitabu nimepata Amazon kimchakato. So prepare yourself. Samahani dada, nilikukata kwa nataka kuongea.
no, nilikuwa na mimi nataka tu niongeze kwa kupitia labda experience yangu.
Mm.
Mimi wakati nimekuja huku nilikuja na visiting visa.
Sawa? Lakini mume wangu ndio alisaidia pia, kazi niliokuwa nafanya ilisaidia, sawa? Na by then tulikuwa tumepata mtoto Tanzania. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba mme alichofanya aliapply kwa mtoto kuwa citizen, kwa sababu unaweza mtoto akiwa na miezi 3 akamwapplyia kuwa citizen immediately, wakamapprove. Of course niliinterviewiwa na yeye akawa interviewed, wakamapprove mtoto. Baada ya siku hiyo hiyo nikaomba na mimi visitor ya kuja huku. Lakini pia online present, kama unakuja huku hakikisha basi hata picha za mme wako, una picha wewe na mme wako, yani mnaonekana kwamba nyie ni couple, sio kwamba ni mbinu ya janja janja, kwa sababu huwa wanacheki, si ndio kaka, eh?
Yeah. Na imeandikwa kwenye form ya visa. Andika social media account zako zote ulizozitumia, hata kama huzitumii sasa hivi, in the last 5 years.
Yeah.
Andika email zako zote ulizozitumia in the last 5 years, hata kama huzitumii sasa hivi. Andika namba zako za simu zote ulizozitumia pale in the last 5 years, hata kama huzitumii sasa hivi. Ziandike.
Yeah.
Zamani kwenda kufanya research wenyewe bila kukwambia, lakini sasa wanakwambia kabisa, hawakwambia tutumie hivyo vitu vyetu tusisumbuke, lakini watakuingiza kwenye system yao. Kwa kuna kitu kama cha namna hiyo hapo.
Okay. Ah, jamani, hii video nitaisave, so nauliza kwa niaba, kama mtu ana swali jamani, uliza hapo, kwa sababu hawa bwana wanakuaga bibi.
Kuna mtu ameuliza hapo, ameuliza swali kwamba anataka visa ya matibabu. Sasa visa ya matibabu na visa ya matembezi ni visa moja ile ile almost, kwa sababu visa ni B1 au B2. Moja ni ya kuja kwa niaba ya conference, nyingine ni kutembea na matibabu, tourism, medical, whatever. Kama ni visa matibabu, kitu cha kwanza sio unaondoka kule naenda kupigwa kama na malaria Marekani, hapana, haina maana hiyo. Visa matibabu maana yake ni kwanza, moja, tayari wewe una documentation Tanzania kwamba kesi yako ni kubwa, inahitaji kwenda katika kuonana na mtaalamu nje ya nchi. Mbili ni kwamba tayari kuna dokta ameshafanyia ile initial screening na una appointment ya kwenda kwa medical hospital au dokta fulani ameandika barua fulani bini fulani anatakiwa kuja hospitali fulani mji fulani, address hii hapa, kwa niaba ya check up au kitu fulani, kufanyia operation fulani, surgery fulani hii hapa, tarehe fulani. Kwa kusha kuna vile vitu utaonyesha kwamba una appointment na kitu gani kufanyika na documentation zako za medical zile pale, then unakuja ku add documentation kwamba nikienda mimi nikitibiwa nikimaliza narudi nchini kwangu, si zamii. Kwa hiyo uta apply B1 B2, then uta categorize specific visa type.
Okay. Huyu kuna hiyo swali lingine tena.
Lipi hilo la nani?
Anasema kaka EBM, tunafanyaje kwa sisi wenye passport na haitaki kwenda nje ya nchi kufanya kazi za mikono? Anataka kwenda nje ya nchi kufanya kazi za mikono. Labda tu mimi ni kumrahisishia, una recommend nchi gani apart from USA?
Sasa mimi kwanza kuhakikisha kwanza niki hapa. Kwanza moja, kila mtu ana dream yake nchi. Kuna mtu mwingine huwezi kumwambia Marekani haipendi Marekani. Yaani tuanzie kwanza hapo. Mimi hata uniambie ni sipendi Uingereza. Sipendi nchi, sipendi klabu zao zote. I don't like the national team of England. I don't like anything about England. Ni mimi huyu hapa. Kuna watu wengine huambisha kile kuhusiana na Uingereza. Kuna mwingine akikwambia Norway, kwa mfano mimi mbona sikuja Marekani, nchi ambayo naipenda zaidi kuja Marekani ni Norway, not any other country in the world. Kwa hiyo inategemea kila mtu ana malengo gani. Hata kama ndo dream country yako, unaweza usipate moja kwa moja. Anza kutafuta ile dream country yako, lakini tafuta nyinginezo ambazo unaona kwamba itakuwa ni mwanzo mzuri wa kuanzia ule pale. Lakini vile vile unaweza sababu bwana, mimi program nataka niende kwa njia ya kwenda kusoma masters. Lakini imetokea masters haijatokea, imetokea program nyingine. Safari moja uanzishe safari nyingine. Mimi sikuja moja kwa moja kufanya masters, nilikuja kwa program ya kufundisha Kiswahili kwanza Marekani. Baada ya kufanya kumaliza program ya mwaka mmoja ndio nikaenda kufanya nini? Nikaenda kufanya program ya nini? Ya kwenda kufanya program ya kusoma masters. Kwa maana yangu ni kwamba ni aje? Kuwa tunasema kwamba kuwa na broader perspective in terms of programs, kuwa na programs nyingi, in terms of countries, zio countries nyingi. Hata wakati niko Marekani tena apply za masters, ndio niko tena Marekani. Ninge apply program nyingi za Marekani, lakini what if nikikosa program zote?
Nika apply na za Ulaya just in case. Baadaye kwenda kusubiria Tanzania, kama nimekosa nirudi Tanzania, bora nikasubirie Ulaya. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni hiki hapa. Regardless nchi yako ya kwanza, nchi unaipenda zaidi ni hii hapa. Hakikisha vile vile at the same time omba na nchi nyinginezo. Niliomba mimi mpaka Austria scholarships, niliomba Uholanzi, niliomba Sweden, niliomba Norway, niliomba sijui, ila Uingereza sikuomba kwa sababu naichukia sana. Ningekuwa napata tu stress zaidi ningepo Uingereza. Lakini kitu kama cha namna ile pale kwa kikubwa kama ni aje, kuwa open, angalia kile profile yako, kitu cha kwanza kile pale. Kuna watu wengine wana degree. Sasa yes, ukiapply masuala ya scholarship GPA inakuta ni kubwa zaidi sometimes. Unaweza kuona GPA kubwa zaidi. Lakini kwa nini usiende kuomba kuvolunteer UN? Ukienda kwenye unv.org, www.unv.org, United Nations Volunteers. Even kuvolunteer within online, kuna online volunteers, kuna kuvolunteer on site within Africa au hata za nchi za Ulaya. Hata kama kuvolunteer within Africa, assume wenyewe hawakulipi mshahara, posho yao ni dola 2500 mpaka 3500 kama volunteer. Kwa ukiwa na volunteer kama UN alafu unaomba visiting visa Marekani, utanyimwa visa. Kwa hiyo kipindi fulani, program fulani, tatizo ndio tunataka kufanyaje? Sasa hivi ni mwezi wa 10, mwezi wa 12 nataka nije Marekani. Jamani, ni mipango. Unaweza kusema ngoja niombe na volunteer hapa mwakani mpaka kufika mwezi wa 6 nifike katika level fulani. Jipe time miezi 6 mpaka mwaka mmoja in any solid program, in any program ambayo unataka nikienda kule naweza kafika nikafanikiwa. Ni miezi 6 mpaka mwaka. Nyingi. Zipo chanzo unaweza kwa muda wa haraka ukapata leo ukaprocess ukapata tena miezi 2, sikatai, lakini zile program solid kubwa nyingi zinachukua muda.
Sasa mtu kauliza hapa, oh, sorry.
Kaka EBM, Kuna mtu ameuliza kuhusiana na amekwama na form I-30.
130. Anitumie DM. Ngoja Queen Masai. Haya.
Yes.
Ngoja nitumie DM afu nitaenda kuiangalia. Ngoja ni screenshot na nipige picha na nini hiyo. Yani handle yake afu nitamcheki. Nitumie nani? Nitumie DM afu nitakuelekeza nani.
Mtu
Tamwelekeza.
kauliza alikosa visa ya USA, anaweza akachukua muda gani ili apply tena visa?
Maximum yani hata miezi 3 unaweza ukaomba. Lakini mara kama subiri miezi 6. Yani omba tena, sababu ukiomba sasa hivi unaweza kuomba sasa hivi, lakini tarehe ya interview kwa tarehe ya mbeleni ya miezi 6 baadaye, there's no problem. Kwa hiyo subiri mpaka miezi 6 ndio uombe. Uomba miezi 6, tarehe zimejaa nyingi mpaka unaona miezi 9 karibia mwaka. Kwa hiyo nimenyimwa leo, sasa kaomba leo visa, nikajaza fomu leo kwa niaba ya miezi mingine ya mbeleni, yani kupata mfano kama nikaomba interview ya mwezi wa 4 mwakani. I don't care. Lakini ni kwamba usio kanyimwa visa tukacha kuomba visa. Don't stop applying for the visa kisa umenyimwa. No. Mbona ukuacha shule ulipata 100 100 zote kwani? Watu wengine wamekula sapu za hatari, lakini maisha yaliendelea. Chuo na unafurahia maisha. Umekosa visa sawa, wewe ile hela irudishwi. Omba tena another time. Angalia kitu gani inabidi uongeze. Kuna video moja nimeiposti kwenye Instagram. Dada mmoja tukutana naye anasema niliomba visa nikakosa, lakini nikaangalia video zako ziniongezea baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa sivijui. Kwenda kwenye visa nikapata sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ukaenda pale video kila kitu ukanyimwa, lakini ukienda tena you never know.
Yeah. Yaani unaenda kaombe mpaka watakapokuwekea ile stamp ya red.
Kwa sasa huyu ameshaomba sasa, ngoja tumpe tu bwana. Yeah. Mimi nikiwa consular mtu anaomba mara nyingi tu nampa visa. Kwa sababu najua huyu mtu akija Marekani amejiandaa kisa kuja kupambana mpaka atoke. Kwa sababu amekuja kwa hasira huyu. Lazima atoke huyu.
Kweli.
Kweli. Na mtu ni elimu gani yani, kwa mfano, kwa sababu most of the time nakusikia unasema mtu lazima awe na skills fulani kuja huko USA. Kwa hiyo
Kwenye visa gani? Yani kwenye program gani specific?
Not specifically, yani aje tu huko kujitafuta, unajua, kwa sababu
Nani? Sasa ile kupata ile visa, unajua kwamba kuna vitu viwili. Kupata visa, kitu cha kwanza inategemea sana ni program gani. Kama kutembea, kuna masharti ya kutembea. Kama ni kusoma, kuna masharti ya kusoma, kujilipia visa za scholarship. Kama unakuja kwenye mkutano, kuna masharti. Kwa hiyo kuna vitu viwili. Kuna ile kwanza kupata visa, hilo kitu cha kwanza. Kufanikiwa Marekani kitu kingine. Sasa kufanikiwa Marekani Hata kama huna elimu, Marekani unafanikiwa. Kwa nini nasema Marekani unafanikiwa?
Mm.
I don't care umekuja na bachelor degree, umekuja na master's degree, utaanza na box Marekani.
Yeah.
Unaanza from the scratch.
Yes.
Sio kwamba elimu yako haithaminiki. Ni kwamba tuchukulie mfano work experience.
Mm.
Wewe ulikuwa manager wa CRDB au NMB. Leo ni siku ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano.
Mm.
Saa 9 mchana, sasa hivi kwangu mimi ni saa 8 mchana. Jamaa supervisor anapiga simu. Kwamba ngoja nipige simu huyu supervisor nimuulize swali kuhusiana na huyu jamaa. Kiingereza cha kwenye simu na Kiingereza cha mdomoni vile Viingereza vili tofauti hivyo. Tukubaliane.
Mm.
Supervisor yuko kidimbwi sasa hivi. Mlio mkubwa anakula nyama choma sasa hivi.
Mm.
Imepigwa simu kutoka Marekani, ataongea nini? Ameshalewa huko.
Mm.
Atakuharibia. Kwa kwanza moja wapigi simu international. Wanataka work experience within US wengi wao. Kwa hiyo ndio maana ukija hapo tunaanza upya, hicho kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ni hiki hapa. Unaweza kujikuta kwamba je, fani uliosomea kule Bongo inaheshimika. Kwa mfano mtu mwingine ukifanya kazi benki kama benki teller unajiona mambo safi, kiyoyozi kikubwa. Huko benki teller kazi dola 13 kwa saa, ndio bora kafanya kazi warehouse nalipwa hela zaidi kuliko kuwa benki teller. You see the difference there?
Yeah.
Tanzania mtu anafanya kazi air hostess ni big deal, bonge la kazi sijui nini. Huko nikaenda kwenye injini tu hapa siko hivi na dola 25 zimejaa kwa nani? Kwa air hostess hapa. Zimejaa. Unaona? Kwa kuna mtu mwingine anakuja kule, mimi ni big deal, ukija kule means nothing. Mimi ni MBA, una manage biashara gani? Biashara za nani? Za maandazi ya Tanzania ndio ku manage biashara huko. No. Sasa ukifika huko sasa ngoja unaweza kuja sana na ile mentality ya kibongo bongo kwamba mimi na masters ya political science. Give me a break. Njoo hapa. Umesoma sio sheria yako. Unafahamu kwamba fundi bomba Marekani ana make zaidi ya mwanasheria wa Marekani.
Mm.
Fundi bomba.
I see.
Msusi, mimi ambaye nina saluni ya kutengeneza nyusi, nina make more than anybody. I mean, yeah.
Na kwa yes. Mtu anatengeneza saluni. Unaona nywele za kiume, nywele za kike.
Mm.
Kusuka nywele, kukata, sio kusuka, kukata nywele ya kike bila the cheapest dola 150.
Mm. I see.
Haya.
Yeah.
Fundi air conditioning. Fundi umeme. Mimi nishapiga box la kwa fundi umeme. Na sio box, mimi nilikuwa wala umeme sijui. Nilikuwa mpamba kumshikia price na jamaa. Yule jamaa ananipa dola 22, 25 kwa saa. Yeye anapokea dola ngapi? Yeye ananipa nini? Mimi namsaidia kuwa mpambe tu.
Yes.
Yeye alikuwa anapokea ngapi?
Mm.
Haya.
Mm.
Baada achana tunasema truck driver mkubwa yule truck driver anapokea hela kubwa. Wanao distribute UPS humu ndani local anagonga dola 42 kwa saa. Kwa usije na mentality kwamba lazima nikakae ofisini, sio kama dola gani.
Mm.
People don't care.
No.
Yeah. Kwa huku unaweza kufanya kazi ya kawaida,
Mkata majani, mkata majani kaka, mkata majani hao wanaofanya
landscaping.
service ya landscaping anapiga a lot of money,
Dogo jirani yetu hapa anapiga anakata nyasi za mtaa mzima high school.
dola 150 per yard.
Akala kuna sehemu moja kuna golf course fulani.
Mm. Mm.
Sama hela anaimake hela karibia mwaka mzima ya mtu mwingine. Kwa hiyo ni kwamba lazima uangalie kwamba unapokuja ughaibuni, yes I understand kuna ule mfumo rasmi ule pale. Huo mfumo rasmi unaweza unabidi ubadilike.
Mm.
Njombe unakuja na mentality huku.
Mm.
Sio zile sifa za kia zile kwamba muhampe cheo. Ah, mimi nataka hela kwanza.
Mm-mm.
Kwa hiyo kama hata kama nikikwambia mimi niwe mlinzi unanipa dola 50, amoke kuwa mlinzi kwa kwenda kuwa manager hapo napokea dola 20.
Ni kweli.
Kwa sababu unapozungumzia work experience, kitu cha kwanza, yes I understand kuna responsibility tofauti, lakini work experience ya kwanza unaoitaka ya kwanza, je, huyu mtu anakuja kazini on time?
Mm.
Tunaweza tukadepend na huyu mtu. Huyu mtu anaweza akaa na coworkers wenzake ni mstaarabu. Huyu mtu anaweza think out of the box. Hivyo ni vitu ambavyo viangalia una position gani. Yes, baadaye nakuja sasa kwenye zile skills kama kutaka kwenda kuwa manager, director, yes I understand those kind of things. Ila hapa anapiga simu, haoni kuuliza kusema hivi kama director anakuaje? Atauliza swali hivi, huyu jamaa anakujaga ameshamtukana bosi wake. They want to know you as a person.
Yeah.
Kwa ndio maana naambia watu wao wanatukana kwenye social media huko, kama huna akili nzuri utategemea kupata kazi huko.
Mm.
Mm.
Background check wanaenda kuangalia vitu vyote.
Mm.
Mm.
Wewe sasa kipindi cha Magufuli watu walijiua akili huko. Hawa Marekani huwa waondoke humu ndani, unatukana kila wakati. Wanakuangalia tu. Alafu kinachotokea nini? Unaenda kuomba visa pale.
Uliua akili ukasema hao Marekani hawa wanaendekeza ushoga, kwa hiyo ngoja tuwaondoe mabeberu hawa. Alafu mimi nakuomba visa. Beberu mwenyewe ndio yuko pale anatoa visa hiyo. Usitukane mamba, usiue akili. Ila ukija huku kufanikiwa ni guarantee as long as you don't start committing crimes.
Kweli.
Ni swala la muda, sikatai, ni swala la muda.
Yeah.
Mm.
Mm.
Ila uko positive huku,
Mm.
kufanikiwa kupo. Sasa mafanikio yanategemea na mtu na mtu. Kuna mtu mwingine mafanikio anategemea ana magari makali, kuna mwingine mafanikio ni peace of mind, kuna mwingine mafanikio no matter what unataka, mafanikio hapa yapo.
Mm.
Mimi sina hela nyingi,
Yeah.
Mm.
ila mafanikio nilionayo mimi, ukiniambia bwana nenda sasa hivi kwa mbunge Tanzania na maisha yangu haya hapa, I'm okay na maisha yangu nilionayo. Kwa sababu mimi mafanikio yangu makubwa ni ile peace of mind.
Yeah.
Ndio ile huwezi kuinunua kuambia kuwa mkuu wa mkoa, kuwa mbunge, kuwa waziri.
Mm.
No.
Kweli.
Mm.
Sina ule muda mimi kwanza kumnyenyekea. Yes, namheshimu rais wa nchi, ila siwezi kumnyenyekea rais wa nchi kwamba mheshimiwa naweza kugaragara chini. I'll never do stupid thing like that. No. Hata Biden akiniteua mimi kwa chochote kile pale, kama hajanipigia simu kuniomba au kiongozi kuniomba mimi, nakataa. Kuna respect. Kwa unaona bwana, nimefika katika level fulani ambayo mimi naishukuru. Kwa kwenda nje, yes, kuna masuala ya kiuchumi tukatai, lakini kuna vitu vingine inakusaidia kujidiscover mwenyewe na kuwa na kiburi cha
Mm.
Mm.
kibinadamu.
Mm.
Yeah.
Yeah.
See.
Kuna mtu anauliza, je, chakula cha Kitanzania kinakuwaje? Kinalipa? Sasa, ngoja nijibu hilo swali la haraka kwa sababu nishataka kuifanya swala biashara ya chakula cha Kitanzania au cha East Africa.
Mm.
Mm.
Nishataka kufungua gari restaurant ya East Africa.
Mm.
Ila nikaenda, jamaa wangu mmoja ni Mkenya, watu wa San Diego, na ni Mkenya ana nani? Ana restaurant. Aliniambia kitu kimoja, bwana, mimi nahesabu kama nimefanikiwa, lakini kwamba kupata likizo mwezi mzima mimi siwezi, kwa sababu I have to be there.
Mm.
Ni business ambayo unakuhitaji wewe uwepo pale kila siku saa 1 asubuhi.
Yeah.
Hiyo kitu cha kwanza.
Yeah. Mm.
Kitu cha pili ni kwamba inabidi ujiandae, ujiestablish to the extent kila kitu ukiandalia vitabu, yani kwamba recipe zake, kwamba ukimleta Marekani mwingine za kapika tofauti na hapo
Mm. Mm.
Mm.
itakulazimu wewe kama mtumwa wa biashara yako.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo kama vile mama ntilie wa Kitanzania. Ila sasa akaniambia kama unataka hamna tatizo, nakupa uje,
Mm.
Mm.
obvious ukitaka for free au nikulipe, njoo u experience 2 to 3 days kuanzia asubuhi mpaka jioni hapa kazi inavyoenda, then uta make a decision ufanye usifanye.
Yeah. Huh?
Ule mzigo
Mm.
I don't know why.
nilivyouona, there is no way naweza kuwa biashara ya restaurant ya East Africa.
No.
Kama nikianzisha inabidi ni program to the extent kwamba unakuwa na umeandika kila kitu, mtu akifika pale anaweza ukakodi wote ukapika, haikuinvolve wewe, kila kitu lazima
Why no? No. We have drinks here. No.
Mm.
uwepo. Sasa kuna watu wengine wameshafanya hii biashara on work from home, that's smart way, kwa sababu una reduce the cost of operation. Kwa hiyo kwa mfano, kuna mtu mwingine anauza vitumbua tu, especially kwenye vitumbua na chapati, kwa anauzia watu kwenye local.
Yeah. Mm.
Mfano kuna jamaa mmoja alikuwa mtoto wake alikuwa na nani, anachukua order za watu wote hapa Kansas City, alafu mtoto anapika vitumbua vile weekend, anakuja ana distribute kwa wiki, kwa siku ile weekend moja sasa kama dola 200, dola 300 mpaka 500.
Mm. Mm.
Mm.
Unaona? Kwa kuna ile pale kwamba ukifanya namna ile pale unapunguza cost nyingi. Kwa unaweza kutengeneza vyakula kwa niaba ya ku ship kwa watu au kudistribute kwa watu. Kwa hiyo ile inasaidia kiasi fulani.
Mm.
Kuna mwingine mfano kama mtazamaji mwingine ana food truck. Yeye ana base kwenye summer, anapiga summer hivi vizuri ile kufa na mtu. Alafu anakuwa winter amechill. Kwa hiyo ile pale ni nzuri. Kwa lakini sio kwamba wewe from January to December you cannot, wewe ni mama ntilie, no. Ila kuna mwingine sasa, wengi wameshakuwa wajanja, wameshajua jinsi ya kuperfect ile system. So inawalipa kutokana na utaalamu wao. Kwa hiyo usiingie moja kwa moja, ushauri kwa biashara ya chakula, tafuta mtu ambaye anafanya biashara, ongea naye akupe in and out za biashara. Usichukulie tu from the outside kwamba okay, nikiuza chapati moja dola 2 basi ndio nimepata faida. No. How much does it take to make ile chapati?
Mm. Mm.
Muda wa watoto unakuwaje? Kwa behind the scene biashara inaendaje, especially kwa ughaibuni inakuwaje? Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana ambacho mimi nijifunza. Ila walio perfect hiyo hapo inapa faida nzuri, lakini na wenyewe baada ya struggle ya muda fulani.
Mm.
Wewe huyo bado nilikata kwa visa matibabu.
Mimi.
Unaweza visa matibabu ni visa matembezi. Yaani kumbuka tu visa matibabu ni visiting visa.
Ila kama nilivyozungumza mwanzo, lazima uwe na medical appointment, barua ya dokta ambaye anakufanyia hiyo hapo appointment ya hiyo hospitali, lakini vile vile una documentation za Tanzania vile vile.
No, I'm on the phone. Use the landline.
Kuna dada mmoja Mtanzania alikuwa ana tatizo la masuala ya ujauzito ambayo ameshachekiwa sana Tanzania. Kwa hiyo alichokifanya ali create appointment na dokta mmoja Marekani, akamtumia zile documentation, akaziangalia, akasema tunaweza tukafanyia vitu fulani. Dokta akatoa recommendation, akasema unaweza ukaja kumwangalia ukamfanyia procedure gani procedure gani. Kwa hiyo barua katika kule zile information kwamba dokta alireview zile information kutoka Tanzania, akasema tunaweza kufanya. Kwa then ndio akaja akamsai, alikuja kwa njia ya matibabu huyo, unaona. Kwa
Alipomaliza akabaki.
obvious anabaki
Blaza, hapa kuna swali. Huyu anasema kaka EBM, naomba nisaidie kuapply na kutengeneza CV na gharama kunisaidia ni bei gani please?
ku apply kitu gani kwanza, kwa sababu
Apply kazi.
yeah?
Kuapply kazi.
Ku apply kazi sasa hivi tumezi slow down kutokana na kwamba zipo kuna watu ambao wameshakuja kwa watu kumalia wa kazi. Ila kwa mfano mtu akisema bwana tuandikie tu CV, statement of purpose na kulipa ile, kuna vitu viwili anaweza kafanya au vitu kadhaa. Mtu anaweza kusema bwana mimi nataka tu consultation ambayo ni dola 100 kwa saa. Unaongea naye, unampa guidance ya kila kitu, kazi anatafuta yeye kama yeye, ataenda ku apply vipi ile pale. Kuna mtu mwingine anaweza akaja bwana mimi nataka mni apply, lakini sasa hivi kwamba upande wa kazi tumeacha, tumestop ku apply kwanza. Tuna apply program nyinginezo. Lakini kwa mtu anaweza
Naomba niongeze kitu.
unasema
Samahani kaka, naomba nikuulize swali.
yeah.
Jana nilikuwa nasoma, nimeona kwamba kuna opportunity Walmart wanatoa lottery kwa watu, wanasponsor watu kuja kufanya kazi, watu kwenye vitendo vya IT. Kama una IT wanakusponsor, unapata green card and everything. Walmart
Yeah.
inakusaidia. Hii imekaaje? Na labda unaweza ukashare na watu ili waweze kupata hiyo opportunity kwa ambao wako Tanzania. It's a very good opportunity kuja.
Yeah. Sasa hiyo hapo ni the same kama ile process ambayo kama vile mtoto wa H1 visa.
Okay.
Yes, ambayo ni makampuni makubwa, mfano Walmart mojawapo, lakini watu wanasema oh, makampuni ya IT, lakini kwamba Walmart na IT humo ndani. Kwa hiyo ni kwamba makampuni makubwa mengi ya kisayansi ambayo yanakuwa na vitengo vya kisayansi huwa kwanza, moja, una apply kazi, wanakuapprove kila kitu, wanasema na kusponsor kwa H1, alafu ndio wanakufanyia application.
Yes.
Sasa wakishafanya application, huwa kuna lottery nyingine ndani ya watu wa H1 ambao wameshakuwa approved, ndio inakuwa kitu kama cha mle pale. Sasa kwa hatua ya kwanza, hiyo lazima mtu ana degree na vitu vinginevyo.
Ah,
Kwa hatua ya kwanza inabidi uombe kwanza, ufanye interview, kila kitu kushapata, afu ndio wanakusaidia kufanya hiyo sponsorship.
okay.
Yeah,
Na nimeona wanalipa eti up to 100 grand, dola 100,000.
ndio hizo yeah. Yeah, ni masuala watu wengi ni masuala data science, masuala ya nani, masuala ya IT haya nini, vitu vya namna ile pale.
Okay.
Pia huyu kauliza kuomba summer camp au camp sijui za mwaka zinafanyika.
Yeah. Yes. Muda wakati kuna watu tuna apply sasa hivi, lakini sio wengi sana. Mfano katika nchi moja hatuchukui watu wengi sasa hivi, tunachukua watu wachache. Yaani kwa mfano kama Tanzania tuseme tunaombea watu wengi, maximum watu 5 mpaka 10. Kwa mtu anaweza kaja pale ofisini moja kwa moja. Hicho kitu cha kwanza. Yeah, hicho kitu cha kwanza tunachokifanya. Kwa sababu kwamba miaka nyingi kuna watu walikuja miaka nyuma kwa kurudi, kwa waliomba tuombea na ndio waliokosa waliopata, wengine walienda balozini walikosa visa. Kwa hiyo tutakupa uombee watu wengi waende balozini at the same time. Kwa sisi kama sisi kuombea tunaombea watu wachache tu, kama 5 10 imetoka. Unaona? Yeah, kwa mtu akija akitaka program hiyo anaweza kaja ofisini, na ofisi iko jirani na Mlimani City pale.
Sawa sawa. Jamani, huyu anauliza anapataje linki au jamani, kama una swali lolote tumuulize blaza. Mimi swali maisha. Mimi nakuuliza tu swali, lini una muda blaza? Watu wa YouTube kule
Ngoja.
sana lottery. Kwa hiyo tuko stable kabisa.
Ngoja niangalie ratiba kwanza. Tunaweza tukafanya lini? Kesho tunaweza tukafanya. Au kesho.
Kesho saa ngapi?
Wednesday, Thursday I'm okay.
Sawa basi, saa 4 ya kibongo hii, saa 4:15 ya kibongo ya usiku ndo watu wengi wanakuwepo, mpaka Wakenya wa nini wana
Aya, ngoja. Saa 4 ya bongo usiku.
saa 4 usiku itakuwa kwako,
Okay.
itakuwa asubuhi.
Nitumie message DM alafu niku DM.
Na kwangu itakuwa mchana. Ah, ya saa 4 ya bongo ndio sasa hivi, kwangu ni saa 8 mchana.
Sawa, ni kama sasa hivi.
Haya.
Sawa basi, nitakuDM kesho.
Kwa kesho saa, ngoja niweke kwenye kalenda, kesho saa 8, kwa saa 8 yangu, saa 4 ya bongo.
Sawa sawa.
Okay.
Kwa hiyo jamani, watu ambao wameniuliza wa DV Lottery hiyo, kama unataka kesho Blaza atakuwepo pale pamoja na mimi.
Okay.
Sasa huyu anauliza kaka, asylum inachukua muda gani kupata makaratasi?
Kwanza umesema kupata makaratasi ya asylum, maana unazima kupata green card. Minimum 7 to 10 years. Ila kupata ile work permit utapewa ndani ya siku 150.
Sawa. Na ushauri jamani wa watu ambao wanahitaji kusafiri,
Aya, ngoja.
naomba mtupatie hapo, msome, msiondoke na vitu vyovyote.
Kuna
Leo, jamani, ulizeni maswali. Hawa ndo mabosi, ma CEO, watu wazito wa Marekani.
yeah, kwa hiyo ndio kitu kama cha namna hiyo hapo.
Naomba muulize maswali. Ukitoka hapo mfollow Blaza EBM kama hujawahi kumfollow au kumsikia, mfollow Sister Laurentia, nitawatagi, lakini ulizeni maswali ya kifedha kama unataka kwenda USA. Mmoja yuko Florida, mwingine yuko Michigan.
Yeah. Ngoja tumalizie dakika chache hapa. Nani?
Sawa.
Alafu kuna hili swali nacheka kwa sababu gani? Sababu watu wengi sana wanapenda kuuliza hili swali. Mtu anaanza na swali kwamba brother, visa gani huwa ni rahisi sana kuipata kwa mtu mwenye miaka 24, mfano msema miaka 24. Bwana, kwenda ughaibuni mna visa rahisi zote zote. Ndio maana kinacho determine visa ni documentations. Haijalishi na umri gani. Ni kwamba kwa mfano sema ni dalali una nini? Wewe ni dalali. Je, umejisajili biashara yako kama dalali? Au mtu akikupa hela unachukua hela mkononi. Unaona? Sasa badala ya kuchukua ndio anza kitu cha kwanza kama dalali, sajili kampuni yako. Mtu akilipa hela alipe kutumia lipa namba au akuwekea hela kwenye benki account, sio personal M-Pesa. Hiyo inasaidia kwamba hata kusema bwana, mimi biashara, unaona hiyo hapa ni business account, hela imeingia kama business account, hiyo inakusaidia kuwa na track. Lakini sio mtu dalali nionyesha hela anakupa mkononi, anakuwa nitumie kwa hii hapa. Sawa, unaweza kuwa na make hata milioni 5 kwa mwezi, lakini umekopa kodi. So kitu cha kwanza sio vitu gani rahisi.
Yeah.
Kitu cha kwanza umeweka paper trail. Mimi nikija kusema hicho kitu kitakusaidia kubeba wewe. Hicho ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo issue sio kama ni visa gani rahisi. Issue kubwa wao wamejirahisisha namna gani? Kwa sababu kuna mtu mwingine kwamba bwana nitumie invitation letter. Invitation letter, yes, it plays a small vital role, lakini asilimia kubwa haijalishi hata kama umealikwa na Obama. Wewe ukija huku Marekani utarudi?
Yes.
Ndio swali ndio hilo hapo.
Uh-huh.
Kwa hiyo inabidi uwe na documentation za kuprove. Alafu kitu kingine ni kwamba lazima hata mtu anakuandikia, hata kama ukisema ni recommendation invitation letter, tuwe tunatumia zile simple logic. Kwa mfano kuna jamaa mmoja, mfano tuseme kwamba yeye ameomba kuja kwenye conference wa Sabato. Hapo ni Muislamu. Hao sio wanakunyima visa. Kwa sababu unajua ni mchakato tu, hata ujue wewe Msabato ni pila zao ni zipi. Kujua kama kwa Sabato yako wapi. Unaona? Kwa kuna vitu vinginevyo, mtu akupa invitation, kuna mtu alishafanywa invitation mfano, sio kama mimi mfano kama assume jina lako naitwa Abdalla Hamisi. Niko Marekani na kuinvite wewe unaitwa Mwanaidi na jina lingine la Kiislamu. Kwa hiyo unajua kwa jina tu la Kiislamu. Aliyekuwa ni Muislamu, afu nakualika kwamba njoo usherehekee Christmas. Kwamba unaona Muislamu ana the birth of Christ na kila kitu. Kwa unaweza hatujakataa kipindi cha sikukuu, lakini Ubalozini pale, kumbuka wale wako Tanzania. Huku Marekani unaweza kusema hata hawajui kama kuna Waislamu wengi wa Marekani wengi. Lakini kule huwezi kusema bwana mimi namwalika ndugu yangu aje kusherehekea the birth of Christ. No. Utanyimwa visa. Unless otherwise yule wewe ni Mkristo na ni Mkristo. Kwa hiyo kuna vitu vingine inabidi mviangalie mnapokuwa mnaviandika. Msichukulie tu basi ili mradi.
I see. Mtu kasema hivi, anauliza shule za kuja kusoma mziki huko Marekani na sanaa, naweza kuja kwa njia hiyo kwa kusoma mziki na sanaa?
Ndio anaweza. Kuna vitu viwili. Kuna kusoma mziki kama degree, kuna kusoma mziki kama tu course. Ni vitu viwili tofauti. Na hapo kuna visa kubwa mbili zinatofautiana za international student. Kuna international student ambaye anakuja kusoma ili apate degree, huyo ndio F1. Kuna international student ambaye anayekuja kwa niaba ya kusoma, tunasema ni non degree program, sio kupata degree. Hiyo ni M1 visa. Ni international student anasoma kama international student, lakini hasomi kwa niaba ya kupata degree. Kwa hiyo anataka akasoma hapa, nyewe Tanzania tunasema ni diploma. Ile Marekani hamna neno diploma kama degree. No, yaani kama education level. Kwa hiyo unaweza kaja hapa kwa niaba ya kusoma, mbona nataka nisome sanaa, naweza kaja kusoma hapa nije kuwa DJ, naweza kusoma pamoja kuigiza, lakini kama professional certification au kusoma chuo katika mazingira kama hivi, lakini sio degree, hiyo ni M1 visa. Utofauti mwingine ni huu hapa. Ukija kusoma hizo program ambazo sio degree seeking, kama ni program ya chini ya miezi 6, hutopewa social security number, hutoruhusiwa kufanya kazi. Ili inabidi iwe miezi 6 na kuendelea ndio unaweza kuruhusiwa
Okay.
kusoma na kufanya kazi. Kwa hiyo ukienda kuomba kama hiyo ni M visa, lazima chuo chenyewe huwa visa vinakwambia vinaruhusiwa kupa documentation za kwenda kuombea visa. Obviously inakupa I-20. So kila chuo kinaruhusiwa kukupa I-20 kwa upande wa huko. Kwa hiyo kaja kuomba kuja kusoma ambapo tunasema kwamba kusoma masuala ya kuja kwamba kuwa msusi, kuwa nini. Sababu Marekani lazima hata kinyozi kuna nani, kuna kozi maalum na leseni maalum. Kwa hiyo tunataka kuja kusoma, naje kusoma Marekani, je kufungua nani saluni ya kimataifa Tanzania. You can do that. Lakini ni short course, lakini inabidi ya kujilipia. Kwa hiyo inabidi uoneshe vitu vyote, lakini chuo cha cosmetology lazima kiwe kinaruhusiwa, sio vyote vinaruhusiwa. Kiwe kinaruhusiwa kukupa wewe document za I-20 za kupata visa. Kwa hiyo yes, unaweza kuja kusoma degree kama degree au sio ukasoma degree katika mazingira hayo hapo unaweza.
Okay. Huu mwingine anauliza kwenye kuomba hiyo DV Lottery kwa watu wanaoapply nje ya Tanzania, wanaweza kufanya interview huko huko nje ya Tanzania?
Ya, haijalishi uko wapi, uko kwa ulipo unaweza kufanya interview. Utachagua ukishinda ufanyie nchini nchi uliyoko au ukafanyia katika nchi yako ya awali. Ila sio kwamba sababu niko Tanzania unasema bwana mimi nimeshinda nataka kufanya interview Ujerumani. Ah ah. Sio maana yake ni hiyo. Kama kwa Ujerumani utafanya interview Ujerumani au unataka kufanya Tanzania utaamua. Yeah.
Swali langu ni je, nimeomba baadhi ya kazi ambazo zinaonyesha visa sponsorship lakini baadaye wanahitaji interview physical.
Hiyo basi haijasema wana. Sasa kuna vitu viwili. Unapoenda kuomba kazi nasema visa sponsorship. Zile zimegawanyika. Kuna zile ambazo zimesema visa sponsorship wanaita ni in country and out of country. Vitu viwili tofauti. In country maana uko ndani ya Marekani wanakupa extension. Kuna out of the country, hawezi kuomba visa interview ya physical kwa sababu anajua uko out of the country moja kwa moja. Kwa hiyo unapoenda kuomba, soma fine print zinasemaje? Ni kwamba ni mtu ambaye yuko ndani ya nchi au yuko nje ya nchi.
Huyu mwingine anasema kosa la kulipwa kodi USA likoje? Kaka EBM, kama wewe Mwafrika huko kule afu haulipi kodi USA.
Kosa la kwa sababu asilimia kubwa, kwanza moja, ukiwa unafanya kazi automatically unakata kodi. Tuanzie kwanza pale. Na ikifika mwisho wa mwaka lazima tufile, kwa sababu wapo watu wanaolipa serikali kwamba lipa kodi ndogo, ila wengi tunarudishiwa change. Kwa ndio maana bwana tax return imepata kiasi fulani, umeshasikia hiyo story, kwa sababu kuna kurudishiwa change baada ya kufile, especially kama watu wenye familia, kila mtoto mmoja kuna dola 2,000 on top ya kila mtoto. Kwa kuna watoto wengi advantage, inabidi tuongeze idadi ya watoto hapa sasa. Sasa lakini kitu kingine ni kwamba inakuja sasa, kuna kitu kingine sasa, mtu ukikwepa kodi ni ubora kukamatwa na madawa ya kulevya kuliko ni kukamatwa na kosa la kukwepa kodi. Kwenda jela ni rahisi zaidi kwenda kukwepa kodi. Yani Wameweza wafanye. Lakini kuna zingine unapewa tulipe faini, kunategemea na jinsi gani, lakini kama kuna zingine ambazo umekwepa kabisa, umekwepa kama kwepa, ndio unamwona Hunter Biden akufaili ile kodi, alikwepa kabisa kodi. Ndio maana ana kesi sasa hivi ya California ambayo ame plead guilty. Kwa hiyo ni kwamba kukwepa kodi haiangalii ni nani. Yule nani yule nani yule Hollywood nani Snipe whatever, yule jamaa alienda jela. Yaani kwa kodi there is no joke hapa. Yaani bora ukamatwe na madawa ya kulevya.
I see.
Alafu kaka, labda ulikuwa labda ungeweza kuwaelezea labda ambao pia wako nyumbani waweze kuelewa zaidi kuhusiana na unavyolipa kodi na jinsi serikali inavyorudisha kodi back to you, especially kama wewe ni, inategemea na jinsi ambavyo una file like
Mm.
Una file, yes.
single, dependent, alafu wanakurudishia kama una watoto if they depend under you. Can you maybe explain that to them?
Yeah. Sasa kawaida ukienda kufaili kodi kwanza, kabla wakati unaenda umeajiriwa au unafanya kazi fulani, kuna fomu unaijaza. Hiyo fomu ina determine ukate kodi katika staili gani. Unaona? Kwa hiyo ile pale naweza kusema bwana, mfano mimi nasema na mke na watoto naweka pale. Kwa hiyo serikali itakata kodi kama kawaida. Lakini baada ya mwisho wa mwaka sasa, ambapo kuanzia Januari mnaenda kufaili mpaka April 15.
Mm.
Unaona? Kwamba unaenda kufaili kodi. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuonyesha bwana, yes, hela niliyopokea ilikuwa ni hii hapa, hela mlionikata serikali ni hii hapa. Serikali pale watu wanajaza pale itaonekana kata na hii hapa. Sasa kuja kusema bwana, mimi watoto wangu ndio hawa hapa. Kwa pale pale unagundua kisha kwa unajaza kwamba bwana, vile vile sasa mtu kwa mfano mtu kwa na mtoto, kila mtoto mmoja unapewa ndio child tax credit dola 2000. Kwa ile zinaanza kurudishwa kwako kwa kila idadi ya mtoto. Lakini kwa mtu mwingine labda tuseme kwamba sio kwamba tu ana mtoto, labda sasa hana mtoto lakini amefanya charitable contribution. Ndio nasema watu ukitoa hela kwenye charity unapata benefit ya tax. Kwa pale unasema kwa masuala ya charitable contribution unaweka mle ndani. Unaona? Kwa hiyo kuna vitu vyote vinakuwa mle ndani, vinajumuishwa mle vitu vyote. Sasa serikali sasa wanatuchukua hapa katika kodi tulivyochukua, tuchukua dola 15,000.
Mm.
Ila baada ya kupiga mahesabu haya tunavyoona hapa, inabidi tukurudishie dola 6,000 wewe. Kwa hiyo wewe utapata tax return, utarudishiwa ile pale. Sasa kama wakati kujaza ile fomu ya kwanza, tuseme kwamba ulijaza mfano kwamba ulivyojaza vile, lakini kutokana na nani walikata kodi ndogo, watakwambia sasa wewe ndio uwalipe serikali sasa.
Okay.
Lakini asilimia kubwa wengi wetu tunalipwa, japo kwamba wapo vile vile wengi wanaotaka kuilipa serikali kwamba kodi iliyokatwa ilikuwa ni ndogo.
Mm.
Kwa kuna vitu kama vya namna ile pale. Lakini sasa kuwa mfanya biashara, sasa kama una biashara pembeni, unakuwa na advantage kwa sababu wewe kama mfanyakazi tayari umeshakata kodi. Mfanya biashara, mfano kama mimi naweza kuweka pale mahesabu yangu yote, alafu naanza pale sasa, bwana, nilisafiri kwenda Tanzania dola 1700 ticket. Nilikaa Airbnb dola 1000. Nilipanda Bolt au Uber, risiti zangu zote hizi hapa, jumla ilikuwa dola 300. Nilienda Texas, tiketi yangu ya ndege ni ile pale. Nilikula chakula fulani hiki hapa. Nimenunua si laptop, nimenunua kitu gani? All business expenses naziweka pale. Faida imebaki kiasi gani? Dola 1000. Watakata kodi kwenye dola 1000. Ndio maana kwamba wafanya biashara wengi technically kwamba wanasema hawalipi kodi. Pay off your share ni kwamba kwa sababu system ina mruhusu yeye kufanya deduction. Lakini kama ni mfanyakazi, hawaangalii umeenda kazini. Kama umeenda kazini wenyewe utajijua mwenyewe. Lakini mimi kama mfanya biashara nikienda kuonana na client, ile ni business expense, mafuta ile pale.
Yeah.
Wewe kama wewe hapo sasa, kama ni mfanyakazi, taa uliyowasha hapo ni kwamba umelipia. Mimi hii taa nayotumia hapa juu, hiyo ni business expense. Internet nayotumia business expense.
Yeah.
Nimenunua iPhone 15 business expense. iPhone 15 at business expense. Kwa mimi na simu nasema hii moja hapa ni ya Instagram, hii hapa ya YouTube, hii hapa kitu gani? Ni business expense zote.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo kitu kama cha namna ile pale.